لله، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له، لا معين له ولا ند له ولا مثيل له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا ومرشدنا محمد رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana na jambo kubwa lenye shani, manufaa makubwa katika dini na dunia kama jambo hilo. Ikhwata al-imani wal-Islam, khutba yetu ya wiki iliyopita tulikuwa tukijaribu kukumbushana kuhusu yale ambayo mwanadamu anapaswa kuyafikiria sana miongoni mwa maneno yatokayo katika kinywa chake. Tukasema katika akmalu wa a'dhamu al-adab, basi ni kunyamaza kimya kama mtu hana la kusema, kwa sababu hadithi ya Bwana Mtume Muhammad ilituelekeza kwamba qad yaqulu al-mar'u kalimatan la yulqi biha balan yahwi biha fi an-nari jahannama 70 kharifan, kwa neno moja tu ambalo analisema mtu ambalo hatotanabahi nalo neno lile ikawa sababu ya kutupwa katika moto wa Jahannam kwa masafa ya zaidi ya miaka 70. Neno tu. Na ndiyo maana Muadh ibn Jabal aliposhangaa sana alipomsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akizungumzia watu watakaokwenda motoni kwa wingi kwa kutumia ndimi zao, akamuuliza, ya Rasulullah, hal nuakhadh bima natakallam au bima naqulu, je, yale tunayoyazungumzia na yanayotoka katika ndimi zetu kweli tunapatilizwa nayo? Mtume akamwambia, waihak ya Muadh, uko wapi wewe? Wa hal yakubu nnasa fi nari jahannama illa hasaidu alsinatihim, je, kuna litakalo watupa watu katika moto isipokuwa yachumwayo na midomo yao na ndimi zao? Kutokea hapa ilikuwa ni wajibu wetu ndugu zangu Waislamu kufahamishana na kuelekezana shari ya ndimi zetu au yale tunayoyazungumza mara nyingi katika vikao vyetu. Tukasema katika mambo, miongoni mwa mambo ambayo ndugu zetu jamii ya Kiislamu tumeghafilika nayo sana ni mtu kutoa laana, na mara nyingine ni mzazi hutoa laana kwa watoto wake, au baba akatoa laana kwa wanawe, au mke au mume au jamii Kulaaniana kwa jamii nyingine. Wanaolani na kufanya kitendo kile wakawa wanaona kama ni kitu kidogo kwao, lakini zisikilize athar za mambo ya kulaani laani ovyo ovyo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Daud an Abi Darda radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba Abu Darda amepokea kutoka kwa Mtume kwamba Mtume anasema al-la'anuna, wenye kulaani laani watu, wenye kutoa toa laana, wenye tabia ya kutoa laana sana, la yakununa shuhadaa wala shufaa yauma alqiyama, hawatokuwa mashahidi, yani hawatotoa ushahidi, wala hawatokuwa waombezi, yani hawatowaombea watu, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Hadithi hii ameisimulia Abu Darda katika hadithi zilizopokewa na Imamu Muslim. La yakununa shuhadaa wala shufaa yauma alqiyama allanun, wale wenye kulani watu, wenye kutoa laana, hawatokuwa waombezi wala mashahidi wenye kutoa ushahidi siku ya Kiyama, kwa sababu tayari wameharibu CV zao kwa midomo yao ambayo ilikuwa haina break hapa ulimwenguni kwa kutoa toa laana. Pia katika hadithi nyingine imesimuliwa na Abu Darda na kuipokea Abu Daud, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi hiyo, innal abda idha la'ana shay'an, hakika mja anapolaani kitu, sa'idatil la'natu ila samaa, ile laana yake aliyolaani hupaa mbinguni. Inapofika katika milango ya mbingu, fataghliqu samau abwabaha dunaha, kwa ubaya wake neno lile, kilima kile, milango ya mbingu hufungwa mbele ya neno laana lile lililolaaniwa. Yani wewe unapomlaani mtu kusema fulani mal'un au Mungu akulani au mfano wa hiyo, ukatoa laana kwa kitu au mtu, ile laana upaa mbinguni. Ikifika mbinguni, milango ya mbingu inafungwa kwa ubaya na uzito na hatari ya neno lile. Fataghliqu as-samau abwabaha dunaha fatahbitu ila al-ard, kilima kile kinapofungiwa milango ya mbingu hushuka katika ardhi, hushuka, kimekosa pahala pa kupenya, kinashuka katika ardhi. Ikifika katika ardhi, fataghliqu al-ardu abwabaha dunaha, nayo milango ya ardhi inafungwa mbele ya neno hilo. Ikishafungwa milango ya mbingu na milango ya ardhi mbele ya neno kalima ulichokitoa cha laana, anasema Mtume, fatakhudhu yaminan wa shimalan, neno lile la laana linaanza kutafuta kulia na kushoto, yani kama mfano wa mnyama ambaye anatafuta pahala pa kutokea. Hakuna pahala pa kutokea, inatafuta kwa sababu mbinguni hakuna njia, ardhini kumefungwa, yaminan wa shimalan, na kwenda mashariki, magharibi, kulia na kushoto, kinatembea sasa kilima cha laana, yaminan wa shimalan. Fa in lam tajid masaghan, kama hakikupata nafasi yoyote, nafasi ya kukaa, pahala pa kukaa, na hakipati nafasi ya pahala pa kwenda, anasema rajaat alkalimatu ila alladhi lu'in, sasa kinakwenda kwa yule aliyelaaniwa. Yule aliyelaaniwa sasa kile kilima kinamfuata yeye, sasa laana inakwenda kwake. Fa in kana ahlan, ikiwa alistahiki kulaaniwa, kinamsibu kile kilima cha laana. Wa illa, lakini hakustahiki, kalaaniwa tu juzafa, unarembea tu, pengine we mwenye kulaani ndio ulistahiki kulaaniwa, lakini unarembea tu neno hili. Anasema ikiwa mwenye kulaaniwa amestahiki kulaaniwa, humsibu ile laana. Wa illa rajaat ila qailiha, kama hakustahiki huwa kinarudi kwa yule mwenyewe aliyelaani na kukisema. Kwa hiyo laana nyingi huwa zinawapata wenyewe, kwa sababu kwanza unamlani huyu mtu kivipi? Kakufanya nini wewe? Kachukua chako kipi? Kakudhulumu nini? Kakukosea nini? Jambo gani limefika hatua mpaka utoe laana tena kwa ndugu yako Muislamu? Hapa nawataka akina mama Watanabahi sana wanapowalaani watoto wao. Wazee watanabahi sana wanapozitoa laana kwa watoto wao. Sisi watu wa kawaida tuangalie vizuri sana laana tunazozitoa kuwapa watu, huenda zikaturudia wenyewe, waliyadhu billahi min dhalik. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anatufundisha Waislamu kwamba si tabia nzuri kulaani laani, kwa sababu mwisho wa siku hiyo laana hurudi kwa wenye kulaani wenye wao. Na ni nini maana ya laana? Unapomwambia mtu Mungu akulaani, maana yake unamtoa katika rehma ya Mwenyezi Mungu. Mal'un yani matrudun min rahmatillah. Ukisikia mtu kalaaniwa, maana huyo katoka katika huruma za Allah, hayupo katika kurehemewa na Allah, amefukuzwa kama alivyofukuzwa Iblis al-lain. Ndio maana tunasema shaitani rajim al-lain al-mal'un li'annahu turida min rahmatillah, alivyofukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu hana toba na amekuwa mtu wa motoni daiman abadan. Sasa unataka mwenzako awe miongoni mwa huyo, awe pamoja na Ibilisi? Kwa kazi gani aliyoifanya au kwa jambo gani alilolitenda, kwa dhambi gani? Sasa mwisho wake ndio kama huu. Bali katika hadithi tuliyoisimulia Ijumaa iliyopita, Ibn Mas'ud amesimulia kutoka kwa Mtume kwamba la yakunu almuslimu laana, Muislamu hawi mwenye kulaani laani sana, wala fahasha, wala mwenye kusema na kunena maneno machafu, wala taana, wala mwenye kuwataja watu kwa aibu, wala albadhi, hata mwenye kuzungumza mazungumzo yake hayaandamani na mambo machafu na maovu. Hapa tumefeli ndugu zangu. Unajua kwa nini Mtume alisema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si lingine nimetumwa ili kuja kutimiza tabia njema. Mtume SAW salam si aliyeanzisha tabia njema, wapo wenzake kabla yeye walianzisha kazi hizo, ndugu zake manabii na mitume wengine. Hizi kazi za tabia na akhlaq na da'wa, Mtume SAW salam alikuja kutimiza. Ni kazi imeanzwa, yeye anakuja kukamilisha. Kwa hiyo hata tabia njema, Mtume anasema mimi sikuja kuanzisha, nimekuja kukamilisha. Ni kama mfano wa jengo, wenzangu wameshalijenga, imebaki pahala sasa kuja kufanya finishing. Aliyekuja kufanya kazi hiyo ni Mtume Muhammad. Ndio maana unakuta tuliposomeshwa adabul arabi, kuna somo kule la literature, tunasoma maisha kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuja, ilikuwaje yale mazingira. Wallahi alazim, ule mujtama unaitwa mujtamaul jahili. Ukisoma sira au tarikh, ule mujtama, ile society iliyokuwa kabla ya Mtume hajatangaza utume inaitwa al-asrul jahili, watu walioishi katika ujahilia. Wallahi, kama ukiisoma kwa insafu historia ya kijahilia utakuta kwamba katika baadhi ya vipengele walikuwa best katika akhlaq kuliko sisi ambao tunaishi katika Uislamu. Hili nalizungumza kwa sababu tabia walizokuwa nazo, walikosa tu imani, walikosa tu tauhid, lakini kulikuwa na akhlaq za hali ya juu kabisa. Utasoma utasikia Abu Bakr as-Siddiq hakuwahi kunywa pombe hata siku moja, na kabla ya Uislamu wala baada ya Uislamu. Na Uislamu bado haujamwambia innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibu, bali hakusema uongo kabisa katika mujtamaa wa kijahilia, na hakuna aya wala hadithi. Mtume bado. Kwa nini alikuwa ni sadiq mpaka akawa Abu Bakr ni Siddiq, wakati Uislamu uliozungumza hayo bado haujaja au haujatangazwa au utume bado, lakini mujtamaa ule ulikuwa katika akhlaq. Miongoni mwa mambo ambayo walikuwa wanayafanya wale watu, Walikuwa wanakimbia sana kusema maneno machafu, maneno machafu. Watu wa jahilia kabla ya Mtume wanayakimbia. Ndio maana ukisoma lugha ya Kiarabu utakuta kuna mambo mengi huwa yanazungumzwa kwa kinaya, kwa kinaya. Hata Qur'ani iliposema au jaa ahadun minkum min alghait, unajua nini maana ya ghait? Hili ni neno, lakini wanasema ni ismu makan. Ghait sio ile haja yenyewe unapokwenda haja, hapana, ni pale pahala. Ismu makani ni sehemu au ni kile kitendo cha mtu kuchutama. Angalia, hataji moja kwa moja maneno yanayoleta ukakasi, maneno yanayoleta mshangao au kutia haya. Hivi ndivyo utakavyosoma asri yoyote au watu waliopita kabla hata ya utume, mafumbo mafumbo. Na hivi ndivyo walivyokuwa wazee wetu. Sisi Waswahili ilikuwa mzee hata akizungumza mbele ya watoto au mbele ya awamu minan nas, hata aseme tusi, lakini utaona namna lilivyovishwa nguo na stara, watu wote watafahamu alichomaanisha huyu babu ni nini, lakini kwa njia ya kistaarabu. Na ndio maana wengine mpaka leo hawasemi mwanamke ana mimba, wanasema mwanamke ni mjamzito. Kwa ile kusoma kwao na utamaduni wao wa namna ya kutumia maneno. Hiyo ni moja katika culture ambazo asrul jahiliya walikuwa nazo hata kabla ya Uislamu. Basi wanakwepa yale maneno yenye kutia ukakasi, yenye kutia haya. Na ndio maana hata Qur'ani ukisoma haizungumzi jambo tendo moja kwa moja, inakupa kinaya. Au lamastumun nisa, amekusudia nini Allah anaposema hivi? Au mkawagusa wanawake. Ulama baadhi yao wametafsiri kuwagusa ni kuwaingilia, na ndio maana hata unasema kumwingilia, jimaa, vitu hivi vyote ni kukimbia maneno machafu mabaya ambayo yana saundi vibaya katika masikio. Lakini leo mtu anapokuwa anakaa anaongea, anataja kiungo moja kwa moja, watu wote wanasikia, wanafahamu, na kwake inaonekana kama ndo amestaarabika zaidi. Utafikiri sote alikuwa hatuyajui hayo, ameanza kuyajua leo yeye. Lakini huu si ustaarabu kabisa, huu wala si Uislamu. Ndio maana Mtume akasema la yakunu almu'min fahasha, si mchafu wa maneno Muislamu. Wakati Mtume amekaa pamoja na Sayyida Aisha radhiyallahu anha wa an abiha, Mtume sallallahu alaihi wasallam amepitiwa na kundi la Mayahudi pale, watu wako pamoja pale, Mtume yupo, Mayahudi kama kawaida ya vitimbi vyao wakamsalimia Mtume, lakini hata salamu zao zilikuwa za vitimbi vitimbi. Wakamwambia assalamu alayka ya Muhammad. Assalamu alayka maana almautu alayka, Mungu akuue, Mungu akulani, ndio maana assalamu alayka. Sasa wakionyesha kama wamesema assalamu alayka ya Muhammad, assalamu alayka ya Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wa alaikum, wa alaikum. Basi wakadhani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusikia, lakini Mtume alisikia, ameapizwa almaut alaik. Bibi Aisha akaona kama Mtume sallallahu alaihi wasallam naye hakusikia, yeye akarudisha sawa alaikum assamu wa la'natullahi wa ghadabi. Akawaambia Bibi Aisha, na juu yenu laana ya Mwenyezi Mungu na hasira zake na mauti juu yenu. Mtume alimwambia Aisha, Aisha, almu'minu la yakunu fahasha. Wakati katukanwa hapo, Mtume akamwambia Rasulullah, husikii wanavyosema? Asema hukusikia nilivyojibu? Wamesema salamu alaika, kweli nimesikia, mauti juu yako, kifo juu yako, nimewambia wa alaikum, na pia nyinyi juu yenu, basi imetosha. Lakini usiongeze zaidi ya hayo, kwa sababu mu'min hawi mchafu wa maneno. Bibi Aisha akasema wa alaikum samu wa la'natullahi wa ghadabi, wakikufanyieni uadui Wafanyieni mfano wa uadui wao. Angalia Uislamu ulivyokuwa na uadilifu. Uadilifu. Bimithli ma i'tada alaykum. Quran sema faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum. Kama amekufanyia uadui, mfanyie kwa kiwango na kadri ya uadui wake. Usiseme umenipa kilo nitakupa kilo mbili. Bimithli ma i'tada alaykum. Na kama utasamehe, Qur'ani pia ina maelekezo yake katika mambo. Kusameheana ni bora zaidi. Mtume ametufundisha kila kitu, kila kitu. Katika hadithi nyingine iliyosimuliwa na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, muttafaqun alayhi, ameisimulia na kuipokea al-Imam Bukhari na Muslim na Abu Dawud na Nasai na wengineo. Hadithi hii kama tutaiweka katika milango yetu au sebuleni au katika vyumba vyetu, tuwe kila tukiiona tunaifanyia kazi, tatbiq, la khala mujtama'una an shababi an sababi washataib, mujtamaa wetu wa Kiislamu ungekuwa safi. Hadithi gani? Sema sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufr. Hadithi sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufr, matukanano kati ya Waislamu ni ufasiki, lakini mapigano kati ya Waislamu ni ukafiri. Sibabul muslim, sibabu yani sabu wa shataim, kutukana Muislamu si Uislamu, ni ufasik. Unakupa picha na sifa, wewe ni fasik bikathrati sibabi wa shataim. Ya matusi matusi yale ni alama ya ufasiki, si alama ya Uislamu. Sibabu almuslim fusuq wa qitaluhu, na kumpiga Muislamu, kupigana na Muislamu, vita kati ya Muislamu na Muislamu kufrun. Ulama wakasherehesha shurahu alhadith wakasema inistahalla dhalika, unakutoa katika Uislamu kama utasema ni halali mimi kumpiga huyu. Yani ukilihalalisha hilo kwa ndugu yako Muislamu, unaingia katika kufru. Muislamu na Muislamu ni ndugu, na wala Muislamu hahalalishi damu ya ndugu yake Muislamu. Haya maneno utakuta yamebakia katika vitabu tu leo. Tunatukanana, tunapigana, tunauana, Waislamu kwa Waislamu, wakati ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimejaa. Ndugu zangu, miongoni mwa mambo makubwa ambayo ndimi zetu zimechupa mipaka ni katika jambo zito leo ambalo limeenea katika jamii yetu, jambo linaloitwa alqadhfu. Alqadhfu, kurembea. Lakini hii maana yake kumtuhumu, kumtukana mtu kwa matendo ya uzinifu au ndugu zake uzinifu, akina liwati na mambo mengine. Alqadhfu hii vile vile ni katika maneno machafu ambayo ni hatari inayopita katika ndimi zetu, katika maneno mabaya mno. Na utashangaa Bwana Mtume aliposema ijtanibu sab'a almubiqati, jiepusheni na madhambi saba makubwa yenye kumwangamiza na kumtokomeza mtu katika uovu na ubaya. Wakamuuliza, mahunna ya Rasulullah, ni yepi madhambi saba? Mtume akayataja, ashirku billah wasihr wa qatlu an-nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq wa aklu riba wa aklu mali al-yatim wa tawalli yawm az-zahf wa qatlu al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minat. Kayataja Mtume madhambi saba, kayataja, na ukiangalia yote yanatisha, lakini hili nililolitaja la kutukana limo. Jiepusheni na madhambi saba makubwa. Yepi? Kusema shirki billah, ushirikina, uchawi, kuua nafsi ambayo haikuhukumiwa kuuawa kwa sheria, kula mali ya riba, kula mali ya mayatima, kukimbia wakati wa mapambano, kuwatukana wanawake waliostirika, waliojiheshimu, walio mbali na uchafu.
Hii inatakiwa ifanyiwe kazi sana. Kadhfu ubaya wake ni mkubwa, kwa sababu hili jambo tukiliachia au likiachwa tu kama halikusemwa ndani ya mujtamaa wa Kiislamu, itakuwa ni vurugu ndani ya jamii ya Kiislamu, chaos, fasad, kwa sababu ni jambo la kuwaharibia watu heshima. Ndio maana ili kukatwa watu ndimi zao juu ya jambo hili na kuwekwa adabu kubwa, sheria ya Kiislamu, mtu akija na kadhfu, yani akamtuhumu mtu fulani ni malaya, si tunasema hivi bila kuogopa, hii ni kadhfu, matusi makubwa. Aya, ushahidi wako ni nini? Nilimwona kaingia gesti na mwanamume fulani na miraba minne. Kumwona ameingia gesti tayari ameshakuwa malaya, ameshakuwa muhuni. Hii ndio kadhfu katika sheria. Huyu aliyesema maneno haya, hata kama ni kweli kamuona kaingia gesti na ni kweli wameenda kuzini, bado haijawa mubariri wa huyu mtu kutotiwa adabu. Anatiwa adabu huyu mtu aliosema nimemuona. Kuona kwenyewe iwe vipi? Angalia Uislamu ulivyoweka vipande hivyo kwamba nimeingia mimi na fulani na fulani na fulani, kataja watu wanne hawa hapa, tumeingia pahala fulani, tumemuona bwana fulani na binti fulani wanafanya kitendo kichafu cha zina. Tena mimi nimeshuhudia kwa macho yangu kiungo fulani cha bwana fulani kinaingia katika kiungo fulani cha bibi fulani, kile kiungo ukione. Subhanallah, haya yatatokea lini? Niambieni, lini itafikia hadi kwamba tumeenda watu wanne barabara waliozungumziwa kwa sheria, tumeona, tumeshuhudia? Ni nadra kutokea haya. Na ukisoma historia ya Kiislamu kwamba ni nani na nani waliofanya haya au lililotokea tukio hilo, wakaona wakapeleka habari. Haya yote ni kuonyesha kwamba kuna ubaya mkubwa sana wa tabia hizi za mambo aina hii yanayotokea katika jamii. Ni wangapi wamevunjiwa heshima zao kwa sababu ya vitu kama hivi? Ni wangapi walioharibikiwa katika dunia na dini yao kwa sababu ya vitu kama hivi? Haina maana kwamba fulani uliyemtuhumu kama tuhuma zao au tuhuma zako ulizosema juu yake ni kweli kwamba umesalimika. Watu wengi wanadhani kwamba ukisema fulani ni malaya, kama ni malaya kweli eti huna dhambi. Hapana, hata ikiwa kweli, kwa sababu umeleta ushahidi katika njia ambazo sizo zenyewe zinazohitajika za kisheria. Umekuja kulizungumza jambo ambalo sio pahala pake. Kama unataka kutoa ushahidi, uwe na wenzako wanne, umeona, umeshuhudia kitu fulani kinaingia pahala fulani, hapo utakuwa umeleta ushahidi na itasimamishwa hadi kwa yule ambaye amefanya jambo lile, wa illa unapigwa wewe hudud katika Uislamu. Napigwa hadi mimi wakati nimemuona, hata kama mimi ni mkweli, hata kama wewe ni mkweli, utakuwa huna adabu kwa sababu hukufuata instruction ya mambo ambayo Uislamu umeruhusu. Hapa ndipo tunapokuja kujua hatari ya qadhful muhsanati alghafilati almu'minat. Ubaya wa ulimi hapa ndipo unapotuingiza katika muhlikat. Na unapoona dhambi limeunganishwa, subhanallah, ushirikina, kuna dhambi kuliko shirki. Kuua, kuna dhambi kuua. Riba, dhambi ya riba. Anasema mlango mdogo katika riba ni kama mtu kulala na mamake akamzini. Mlango mdogo. Unapokula riba umetangaza vita kati yako wewe na Allah. Angalia haya majidhambi yote haya yanakwenda kuwekwa pamoja na dhambi la kutukana. Ujue kwamba hili na haya ni kawaida kwamba vitu vyote vinakaa pamoja, kwa sababu albahaimu ala ashkaliha taqa, Ndege huwa wanaruka katika sehemu fedha ile ambayo ubawa wa kunguru na kunguru wenzake, njiwa na njiwa wenzake. Ili dhambi hili zito na madhambi menzake akina shirki, akina kuua, akina kula riba na kutukana. Hapa inabidi mtu awe makini sana katika kutoa ulimi wake na kutoa ushahidi wake na kuzungumza vitu ambavyo hana ushahidi navyo, kwa sababu inna samaa wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Nasema macho, masikio, nyoyo, hivi vyote vitaulizwa siku ya Kiyama. We macho uliona, uliona nini? Ni kweli? We masikio ulichosia, nyoyo, haya yote itakuwa makana suali yaum alqiyama. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullah. Mwenyezi Mungu anasema Waislamu, hizi ni adabu watu wajilazimishe nazo. Usidhanie watu mabaya, wala usiwasengenye watu, wala usiwadharau watu, wala usiwafasiki watu, wala usiwaumbue watu. Haya yote ni mafunzo ya dini. Lakini chote ulimi huu kinyama kidogo sana, lakini madhara yake ni makubwa. Mwenyezi Mungu atusalim salama na madhara ya ulimi, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum.